Harmonize leo amefanyiwa mahojiano na kituo cha Clouds FM kupitia kipindi cha XXL, mahojiano ambayo amezungumza vitu vingi sana ikiwemo ishu yake na Diamond Platnumz. So ameulizwa kama inaweza kuja kutokea siku moja yeye na Diamond wakarudisha ushikaji kama ambavyo ilikuwa zamani kipindi yuko WCB.
Utanirekebisha kama nitakuwa nakosea.
Yes.
Wewe kukaa na Rayvanny pamoja, kwa sababu kwanza Rayvanny alikupa backup sana pale ambapo lilizungumziwa swala la kwamba umenunua tuzo. Kama ukukutana nayo hiyo interview ambayo ilikuwa kwenye Millard Ayo, alisema the way ya kwamba ni watu wangapi wangekuwa na uwezo au wana hela zaidi ya Harmonize wakanunua hizo tuzo.
For sure, for sure.
Na alisema kwamba sio kitu kizuri kwa industry kwa sababu hata waandaaji wa tuzo wanaona kwamba Watanzania hawa deserve Ndio
For sure, for sure. Ni kama tunajidogoize
mpaka watu wanunue tuzo ndo wanaweza kushinda. Tuachane na hiyo kwa sababu yameshapita. Ila wewe na Rayvanny kwa sababu tayari ni wasanii wakubwa, mmeperform kwenye majukwaa makubwa duniani, mmefanya kolabo kubwa duniani. Unafikiri tukiweza kutengeneza umoja zaidi na zaidi wa wasanii kutoka Tanzania, tunaweza tukawa kwenye nafasi ya juu sana kwenye ulimwengu wa muziki Afrika ama duniani kwa ujumla?
Of course 100% kwa sababu umoja au urafiki au peace inakufanya focus na vitu vya maana. Si ndio? Yes, ukiwa una peace na kila mtu inakufanya una focus na vitu vya msingi sana. Lakini ukiwa una pishana mikorozano, unaangalia anafanya nini huyu, acha mimi nifanye hichi. Even though sometimes inakufanya unakuwa okay, usilale, lakini nadhani peace inakufanya una focus na vitu vya msingi zaidi. Yeah.
Yeah, true.
Yeah, for sure. Kwa hiyo mimi nadhani kuwa cool na kila mtu ni mpango wangu, ukizingatia na umri pia unaniruhusu. I'm turning 30 next year, kwa hiyo I cannot do childish no more.
Yeah.
Yeah.
Wakati unaendelea kutafuta amani na kurealize kwamba umekuwa, tutegemee ukifahamiana na Diamond Platnumz as well?
Kufahamiana naye mbona au kufahamiana vipi sielewi.
Kuelewana mkawa vizuri tu kama zamani.
Sasa mimi niko poa na kila mtu. Mimi nipo poa na kila mtu, lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu jinsi umri unavyozidi kwenda mbele. Inanifanya nione kabisa kwamba wow, this is another world, this is new me. Kwa hiyo mimi sina tatizo na mtu yoyote na sina tatizo pia na yeye pia. Kwa hiyo tukue tuko pamoja, tujitambue, tujue kabisa ukishakuwa watu wazima and all that.
Umewahi kufanya effort yoyote kama ambavyo umefanya kwa Rayvanny?
Like how?
Kwamba bro, tukae tuongee, how are you? Unaenda si kama ambavyo umesema ulifanya kwa Rayvanny hapo.
Inshallah time, ndio maana nakwambia tunakuwa kila siku. Na kila siku, unajua kila siku is another day. Mimi na wajana sio leo, right? So leo umekuwa na mawazo mapya. Kwa hiyo you never know, ipo siku utaona kabisa okay, I have to call him. Au yeye atakuwa anaona kabisa I have to call my brother, you know that. So yeah, inshallah.
So huyo ni Harmonize hapo akijibu hilo swali akisema kwamba anaamini ipo siku atampigia simu pengine wazungumze vipi maisha mengine yaendelee, au kama Diamond ataona kuna haja ya kufanya hivyo itakuwa sawa. Lakini kwake yeye anasema kwamba umefika wakati sasa ambao anaona ni bora kuchagua amani. Umri pia unakwenda, miaka 30 next year anafikisha. Kwa hiyo hataki tena kuendeleza utoto ambao ameufanya kwenye 20s hapa katikati, au vipi? Lakini nimeona pia kuna kipande amezungumza kwamba hatolia tena kuhusiana na masuala ya mapenzi. Anasema watu hawatamuona tena akizungumza masuala ya wanawake. Hii alikuwa anajibu issue yake na Karen Simba. Leo kama ulipita kwenye page ya Instagram ya Harmonize kwenye Insta story ilipostiwa picha ya Karen Simba kama amekatwa kidogo juu, lakini kwa watu ambao wanamjua Karen wali notice kwamba yule ni yeye. So amesema kwamba hakuposti yeye hiyo picha kwenye page yake, ila jana kwa sababu kwa maana ya usiku wa Jumatatu kuamkia Jumanne amefanya party pale Konde Village. So walikuwepo watu wengi sana. Inaonekana Karen alikuwa anachezea simu ya Harmonize, so akajiposti yeye mwenyewe. Na anasema Karen Simba ni mshikaji wake sana, so yeye hajamind wala nini wala so issue kubwa kihivyo. Na ndio maana baada ya kugundua hivyo ameifuta hiyo picha kwenye Instagram yake. Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Unafikiri itakuja kutokea kweli siku moja Diamond na Harmonize wakaja kuzungumza kuwa washikaji kama ambavyo ilikuwa kipindi kile Harmonize yuko WCB? Niambie hapo, make sure umesubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.